Sasa vile ulitoka ushago ulikuja ukakaa huku Huruma ama ukafanya nini?
Mimi nilikuja Huruma nikakaa Madoya.
Madoa ni wapi? Ni side gani?
Madoya ni huko down.
Huko down huko wanataka kubomoa.
Kwa mto huko kabisa. Nikakaa kwa nyumba ya mabati yenye hadi mavi ilikuwa inapita hivi.
The dictionary states that a pilgrim is a person who journeys to a sacred place for religious reasons. But for the person walking beside me, that is his name, which he has lived to tell his tale in a remarkable journey that saw him transform his life from crime into sports.
Mimi nimekuwa kwa hiyo situation najua na nimefanya hiyo kitu najua. Huku wale unanyang'anya tu mtu mchana. Hakuna mwenye anakuuliza kitu. Na unatishia watu. Kwanza umetoa daga unatishia mtu tu hapo.
We found him in his hangout nowadays at the Huruma CDF Social Hall, where he advocates for others to use sports as a tool to change their lives for the better.
This is the gym where they train. We are going to join them as they do their training.
Pilgrim Otinga has had his fair share of problems, which led him to antisocial behaviors that dogged his life.
Mimi nikikaa Nairobi, nilikuwa nyumbani na kitu ilinileta Nairobi ni shida. Life, hard life. Tuseme mi ni orphan na hard life ndio ilinitoa nyumbani. Nikakuja Nairobi, niliachia shule standard 7 nikiwa nyumbani. Nikakuja Nairobi, nikaanza kuhustle mjengo nini nini. Nikapata mfadhili akanirudisha shule standard 8 nikafanya. Then after that nikakaa tena another one year nyumbani because of nilikuwa najiingiza na politics sana sana, sababu ya hii vijana wakora wakora, pia mimi nikakuwa mkora kidogo, na hapo ndio nilipata at least politician mmoja akanirudisha shule, nikamueleza akanirudisha shule, nikafanya form 4, nikaenda form 1 mpaka form 4, nimesomea mabasari basari, obvious angenisimamia yote. Then after that kutoka nje kaanza life. Nikiwa shule nilianzia form 2 nikicheza taekwondo. Kutoka hapo vile nilitoka shule nikaacha. So kakaa mtaa kidogo nikiwa na gwaragwara watu kidogo, nikapatana na coaches. Sasa master wa hapa akani-introduce huku kwa gym, akaniambia wewe ni kijana mdogo sana na hii life unaendelea nayo naona ukimadwa wewe, na kitu best unaweza fanya mi kama nikushikilie.
His turnaround came after he robbed a shop belonging to his friend, who found it in his heart to forgive and assist.
Mwenye kikundi ndio Abdalla huyo, aliniandika job kwa duka lake tukiwa na rafiki yangu, kutuandika job. I think ilikuwa mpango ya God life yetu ianzie hapo, na kutuandika job tukafanya naye job kidogo, sababu tulikuwa bado na ile spirit ya umtaa na ile spirit ya kuvuruta vuruta vitu za watu. Tukafanya job na yeye kidogo, tulifanya poa, alitupenda, but there's a time alikuwa ameenda harusi. I think ilikuwa harusi, yes, alikuwa ameenda harusi. So msee kurudi, mimi nikaongea na huyu jamaa wangu, tukadanganyana, tukabeba vitu zake kwa duka, vitu za almost 200,000, but I don't think kama zilitusaidia na hazikutusaidia. In fact hata tukiuza hizo vitu hazikufika 20,000. Na Abdalla kurudi akafuatilia akafuatilia akashika huyo mwenzangu. Kumshika huyo mwenzangu akapelekwa ndani. So Abdalla maybe sababu ya roho yake nzuri ama alijihukumu akaona anafanya vibaya nini, amwachilie tu kijana aendelee na life yake. Abdalla akaenda akamwachilia, akamtoa huyo kijana, akamtafutia mfadhili, akarudishwa shule. Hakuwa amaliza shule, akarudishwa shule, akaendelea na shule mpaka saa hii. At least hata kama bado ana hustle mtaa, but si ile ako ni kijana mpoa, anaweza pea mtu history.
Otinga was given a new lease of life to make the right choice and turn his life around, and sure he did when he joined Masese's Abdallah.
After nilikuwa nimejificha ficha, nilikuwa najificha ficha kwake, ndiye akaambia coaches, hapana, Huyo kijana wacha, mwambie mimi sina maneno, mwambie aje tuongee. Mimi sina maneno, najua mambo hufanyika na hakuna mtu hajai kosewa. Na kwa hii dunia kitu tuliwekwa hapa, Mungu alituambia kitu ya kwanza ni msamaha, lazima usamee mwenzako, na hivyo ndio tutaishi. Sababu nakumbuka wada alitumia, alisema ninajua hata sijasamee zaidi ya mara 7 mara 70 kwa tangu nizaliwe, na lakini Mungu anasema tusamee mara 7 mara 70 kwa siku. So akanisamea, tukarudi, coaches akanirudisha shughuli hapa,
He now works as an aerobic instructor, which he enjoys as he offloads the stress of everyday life, which can lead to reoffending if one is not resilient.
akaanza kunifunza karate, akaanza kunifunza mambo ya boxing kidogo kidogo, akaanza kunifunza mambo ya aerobics, kunifunza vile naweza kutrainisha watu nini nini pole pole. Na huku nje bado, although bado nilikuwa na hiyo spirit ya kuvuta vuta, akaanza kunichange tu pole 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 mpaka ikafika to a point that naweza sasa jisimamia. Anaweza niambia sasa, leo wewe ndio unasimamia klasi ya leo, do ikitoka tutagawana katikati.
He's also a karateka and does weightlifting, which has made him earn a livelihood on the sidelines as a bouncer.
Mi hufanyisha karate, mi hutrainisha karate, mi hutrainisha aerobics, mi hutrainisha aerobics, of which hizo vitu zote nimejifunzia hapa, na hiyo ndio step kubwa sana nimeona kwa life yangu. Naweza fanya hata kama ni 200 peke yake napata, hiyo 200 singepata mahali. At least naona hiyo ni step moja kubwa sana nimemake, yenye saizi maybe Mungu akinibariki naweza pata mahali nijishikilie, niseme naweza enda mahali niseme, niandikwe hata ama nipate vifaa. Tuseme kama hapa sisi hatuna vifaa, hatuna vifaa kama gym yetu ukiangalia hivi hakuna vifaa. Mimi mwenyewe nafanyisha aerobics, hatuna vifaa vya aerobics, hatuna vifaa vya taekwondo, hizo karate, hatuna vifaa za karate, hatuna vifaa za aerobics. Tunahitaji steps na vitu kama hizo ndio zinaweza tuinua sisi kama mayouth huku chini, at least tusirudi nyuma tena. Pia huku nje kibarua ikipatikana, akipata kibarua ya club ananipeleka nafanya ubouncer. Akipata kibarua ya nini, at the same time bado, sababu mimi ni kijana na sikuwa na form sana, nilikuwa naingia kwa politics, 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 politics. Ile bahati mzuri mzuri ama kidogo kidogo napata na kuwa na sababu ya grace ya God nikatambulika kidogo, nachukuliwa na kuwa bodyguard.
All these sports have made him acquire new skills as well as new friends who have also benefited from the gym at the Huruma CDF Social Hall to better their lives through the power of sports and the arts.
Mimi imenisaidia, nimeacha wizi. Kwa hiyo sports imenisaidia, nimejifunza kitu, naweza pea mtu idea, naweza pea mtu skill, naweza kama na trainisha aerobics, naweza saidia mtu, ni kama daktari, naweza saidia mtu kwa same same, inanisaidia napata kitu ya kukula. Unaona, siwezi kosa chakula. Hapa si tukibeba chuma, tunabeba chuma, unapata hapa tuna train, msee anatoka hapa hana food. Mara mingi msee anakuja kutrain juu ya apunguze stress, sababu si watu wote wana train hapa. Tunaona hii train ni gym ya mtaa tu, si watu wote wana train hapa wako poa, sababu wanasemanga ukiona mtu anaenda gym ni mtu ana do, lakini huku mtaani ukiona mtu anaenda gym, huyo mtu kitu ya kwanza ameepuka vitu mob sana, ni stress. Huyu mtu kitu ya pili, kama tuseme mfano kama mimi mwenyewe nikikaa idle huko nje, kitu naweza fikiria kufanya ni kuenda Tugware msee, nikuwe na kitu kwa mfuko. Sababu kurudia madawa si ati si ngumu, ni vile nikijiachilia. Na I thank these people, kina Abdalla, kina management hapa, John Akwana, nawashukuru sana sababu wamenishikilia, sababu ningekuwa niko idle ningerudia tu bado kwa madawa, vute bangi, kunywa pombe. Nikunywa pombe sana, na kama kuna kitu ingeniua apart from Childhood life yenye ingenimaliza ilikuwa pombe.